من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله حبيب إله العالمين رسول الله بالكتاب المبين حبل نجاة الأمة وصراطها المستقيم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. يقول المولى عز وجل في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أحبائي، أحييكم بالتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa taufik na kutupa nguvu iliyotuwezesha kuhudhuria Salatul Jumaa ndani ya mwezi huu wa Jumada al-Ula mfungo 8. Ndani ya huu mwezi wa Jumada al-Ula kuna matukio mengi yametokea ndani ya mwezi huu. Sisi tutazungumza tukio moja ambalo ni muhimu zaidi kulizungumza, ambalo limetokea ndani ya mwezi wa Jumada al-Ula mfungo 8. Tukio lenyewe ni tukio la kumpa rambirambi kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumwambia ewe Mtume Muhammad pole, ewe Mtume Muhammad pole kwa kuondokewa na kipenzi chako, pole kwa kuondokewa na habibi wako, naye si mwingine ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Kwa hiyo tukio hili la kumkumbuka Bi Fatima, tukio la kumkumbuka kipenzi cha Mtume Muhammad Bi Fatima ni tukio adhim. Tunauliza nyoyo zetu, tunauliza vichwa vyetu, huu ukubwa wa kukumbukwa Bi Fatima unatokea wapi? Tunamkumbuka Bi Fatima kwa sababu ya Bi Fatima yeye ni binti ya Mtume tu, au kuna mengine yanatufanya sisi tukumbuke wafati, tukumbuke kuondoka huyu Bi Fatima? Je, tunamkumbuka Bi Fatima kwa ajili tu ni mtoto ya Mtume Muhammad, au kuna mengine Qur'ani inasema, au kuna mengine riwaya zinasema zinazotufanya sisi tumkumbuke huyu kipenzi cha Mtume Muhammad Bi Fatima salawatullahi wasalamu alaiha? Tukiangalia tarikh inatulazimisha turudi katika Qur'ani. Tarikh inatulazimisha tuifungue Qur'ani ili tuweze kujua ukweli wa huyu mwanamke ambaye jina lake ni Fatima na ana alqabu nyingi ni nzuri. Qur'ani na tarikh inatulazimisha turudi katika Qur'ani, tuifungue Qur'ani, tuisome Qur'ani. Je, kuna chembe chembe za kutajwa huyu Bi Fatima ili kukumbuka wafati au kukumbuka tukio lolote linalomuhusu Bi Fatima liwe na adhama, liwe na sharafu? Moja kwa moja tunarudi katika Qur'an, Suratul Ahzab, aya tulotangulia kuisoma. Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Tunaona Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yake, ndani ya kitabu chake kitukufu anazungumza kuna watu wanaitwa Ahlul Bait. Miongoni mwa hao Ahlul Bait waliotajwa katika hii aya ni huyu tunayemkumbuka leo kifo chake, ambaye si mwingine ni Sayyidatun Nisa'il Alamin, ni As-Sabira, ni Al-Mumtahina. Ndiyo tunayemkumbuka, ndiyo aliyotajwa katika hii aya. Ahlul Bait ni huyu Bi Fatima, miongoni mwa Ahlul Bait, ambaye katika alkabu zake nzuri tukizikumbuka alikuwa anaitwa At-Tahira.
Almasuma. Kwa nini aitwa tahira? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Allah subhanahu wa ta'ala adhhaba ar-rijsa anha. Ma maana adhhaba ar-rijsa? Ma maana ar-rijs? Ay adh-dhanb, al-ithm. Na kuna tafsiri nyingi kama vile an-naqs. Mwenyezi Mungu kaondoa mapungufu ndani ya huyu mwanamke. Ndiyo hii aya inatuashiria huyu bibia tunayemkumbuka leo kifo chake ni miongoni mwa watu Qur'ani imewataja kwa mambo mazuri. Qur'ani imewataja kwa mambo ya kuigwa, mtu kuwa maasum, kujizuia na kuto kufanya maovu, kujizuia na kuto kutenda madhambi, hali ili hadi ukafikia kuwa ni maasum. Hiki ni kitu cha kuigwa. Kwa hiyo Bi Fatima tukiangalia katika tarehe bado inaturudisha katika Qur'ani. Tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratul Insan ili tumjue huyu tunayemkumbuka huyu Bi Fatima. Je, tunamkumbuka ni kwa ajili tu ni mtoto wa Mtume au la? Qur'an Suratul Insan, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Tukisoma waqia, tukisoma tukio la hili, tunamkuta ndani ya hili tukio kuna mwanamke. Huyo mwanamke sio mwingine. Sababu nuzuli inatuelezea kwamba ndani ya hili tukio mpaka ikateremka hii aya, kulikuwa na watu. Miongoni mwa hao watu ni huyu kiumbe mtaharifu at-tahira Fatimatu salawatullahi wasalamu alaiha, mwanamke ambaye anastahiki sifa ya asabira. Alikuwa ni mtu mwenye subira. Angalia, umefunga asubuhi mpaka jioni, unataka kufuturu, unataka kula kile chakula, kufungua kinywa, anapita miskini, anapita maskini nje ya nyumba, anagonga mlango, unatoa chakula chako chote. Mwanamke yupi leo hii anaweza kufanya hivyo? Ndipo tunakuja tunapata adhamatu ya nani? Ya Sayyidatu Nisai Alamin as-sabira min alqabiha. Alikuwa ni mwanamke mwenye subira, sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Wanapita mayatima, wanapita maasira. Pia hii aya inatupa picha ya kwamba Bi Fatima hakuwa ni mke tu, kwa maana anakaa ndani, hana alaka na mujtama. La, hii aya inatupa picha ya kwamba Bi Fatima hakuwa ni mke tu, bali alikuwa ni mtu wa mujtama, bali alikuwa anajua mujtamaa wake unahitajia nini, alikuwa anajua kuna maskini, alikuwa anajua kuna mayatima, alikuwa anajua kuna mateka na wanastahiki kupewa, wanastahiki kusaidiwa. Hii aya inatufungua vichwa vyetu na kutuambia huyu mwanamke tunayokumbuka kifo chake leo hii katika mwezi huu wa Jumada al-Ula mfungo 8, kwamba mwanamke huyu pia alikuwa ni mwanamke ijtimaiyun, ni mwanamke wa watu, yuko katika mujtama, anajua mujtama unahitajia nini. Vile vile turudi kwenye tarikhi, tuelekeze zaidi ni nani huyu mwanamke ambaye tunakumbuka kufa kwake. Je, ni binti ya Mtume tu? La, bali Qur'ani inazidi kutupambanulia kwamba anastahiki kukumbukwa zaidi. Tukiangalia Surat Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Tukiangalia Mtume Muhammad, hili waqia ya kushuka hii aya, sababu nuzuli ya hii aya, Mtume Muhammad anataka kwenda kuwapizana, kabeba wanaume, kabeba watoto. Angalia, hajasahaulika mwanamke. Ni mwanamke nani alibebwa hapa? Ni huyu Sayyidatu Nisa'il Alamin, ni huyu mama ambaye anafaa kuigwa kwenye kila kitu. Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu wanataka kutufundisha ya kwamba mwanamke mahali pake sio ndani tu, la, mwanamke ana haki ya kwenda kuitetea dini. Na mwanamke wa kwanza na katika wale wa kwanza waliokuja kuitetea dini dhahirian ni Bi Fatima.
Kutoka na Mtume Muhammad kwenda kuapizana ili dini ya Uislamu, dini ya Kiislamu ibaki, maana yake nini? Maana yake ni kutoka kwenda kupigania dini. Kwa hiyo hili ni somo tunapewa kwa akina mama na akina baba. Kama mwanamke wako ana fursa ya kusoma, ya kuweza kufanya tabligh bishurut hatman, anaruhusiwa kwenda kutoka kwenda kufanya tabligh, kwa sababu huyu sayyidatu nisai alalamin. Kuna khutba nyingi tunaambiwa Bi Fatima alitoka kwenda kuhutubia. Katika sifa zake almumtahina, mitihani iliyompata, alitoka dhahirian kuwafata wale jamaa kuambia hii ni haki yangu. Kwa hiyo mwanamke pia ana sehemu katika ufikishaji wa dini. Na huyu mwanamke tunamkumbuka leo Bi Fatima alikuwa na nafasi hiyo katika dini. Alienda kuitetea dini, alikuwa ni mstari wa mbele katika kuitetea dini. Bado tunaiuliza Qur'ani, je, kuna maelezo zaidi ya Bi Fatima ili tuadhimishe na kumtukuza huyu Bi Fatima? Qur'ani tukufu inasema katika sura Shura, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mtume Muhammad baada ya kutuletea dini yenye maadili mazuri, dini yenye akhlaq, dini yenye mafunzo ya kila ubora, wale walioletewa ile dini wakamuuliza, ewe Mtume Muhammad, tukupe nini? Tukupe shingapi? Tukupe ngamia ngapi? Mtume Muhammad akasema, la, sitaki kunipa chochote kile, msinipe kitu chochote kile, bali ninachokitaka ni muwapende nani? Muwapende watu wa nyumbani kwangu. Miongoni wa hao watu wa nyumba ya Mtume ni huyu Bi Fatima. Lakini maal asaf, watu walisahau mafunzo ya Mtume Muhammad, watu walisahau mafunzo ya Mwenyezi Mungu, watu walisahau aya zinayomtukuza huyu Bi Fatima. Maal asaf, tukikumbuka wafati wa Bi Fatima tunakumbuka majanga yaliyotokea baada ya kufa Mtume Muhammad kwa masiku ya vidole yanayohesabika. Hakukaa Bi Fatima masiku mengi baada ya Mtume Muhammad kuondoka, yanahesabika kwa idadi ya vidole. Akaanza matatizo, akaanza mabalaa, ndipo pale anapata sifa ya almumtahina, kapata mitihani mingi baada ya baba yake kuondoka. Tukiangalia mitihani aliyokuwa nayo mume wake akiwa hai, hayuko na mume kila siku, yuko vitani. Baada ya kufa Mtume pia mume yuko vitani. Hiyo ni mitihani kwa wanawake pia. Mwanamke anahitajia kukaa na mwanaume karibu. Na mitihani hiyo tu la, Bi Fatima alipata mitihani mingi, kunyang'anywa mali zake na kusema kwamba watoto wa mitume hawarithi, na kunyang'anywa vitu vingi. Lakini huyu aswabira, mvumilivu, almumtahina, aliofaulu katika mitihani aliopewa na Mwenyezi Mungu. Tumsalie Mtume. Sio hivyo tu, bali alifaulu na kuwashinda. Leo hii tukikumbuka katika watu wanaokumbuka duniani, Bi Fatima yupo, lakini watu walijitahidi kumfuta, lakini hafutiki. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alimbakiza utaji wake katika Qur'ani. Kwa hiyo ni kila mtu lazima atamtaja tu, hata kama humpendi lazima utamtaja. Kwa hiyo kuna watu walisahau maelekezo ya Mtume Muhammad kwamba Mtume Muhammad hakutaka ujira kwa mtu yoyote yule, bali alitaka tuwapende kizazi chake, na miongoni mwa kizazi chake ni huyu Bi Fatima. Lakini tukisoma kifo cha huyu Bi Fatima tunakuta ya kwamba watu baada ya kuondoka tu Mtume Muhammad walienda kuvamia nyumba ya Bi Fatima. Wamevamia nyumba ya Bi Fatima, yuko nyuma ya mlango, ni mjamzito, wakaukanyaga ule mlango na kusababisha mimba aliyokuwa nayo kuharibika na kuwa ni homa iliyompelekea kufa. Kwa hiyo tukikumbuka Bi Fatima ndio huyu tunayemwendeleza utaji wake katika Qur'an. Sio hivyo tu, tuangalie fadhila. Na leo hii tunajifaharisha tuna masharifu hapa Tanzania, tuna masharifu dunia nzima, masharifu wote wamekuja kupitia huyu Bi Fatima. Kwa hiyo utaji wake ni adhim, kukumbukwa kwake siasia, ijtimaia, fi mahaliha. Kwa Kwa sababu ni mwanamke alikuwa na adwari nyingi katika siasa, yupo familia ya ndani, yupo huku, yupo. Tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa sifa nzuri, akimbashiria Mtume Muhammad baada ya watu kumsema sana, Mtume Muhammad hana mtoto wa kiume, kwa hiyo kizazi chake kitaondoka. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, ewe Mtume Muhammad, kuwa ngangari. Hao wanaokuambia wewe ni abtar, la, wao ndo maabtar, wao ndo wamekatikiwa na kizazi. Leo hii tunaita masayid, masharifu, ni kizazi cha Mtume. Wale waliokuwa wakimuita Mtume Muhammad abtar, kizazi chake kipo? Hakipo. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu akamtuliza Mtume Muhammad kwa kumwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kitu kinaitwa Kauthar. Wafasiri wa Qur'ani wakituambia Kauthar, moja ya tafsiri ya Kauthar ni Bi Fatima. Fatima ni Kauthar aliopewa Mtume Muhammad, alokuja kukiendeleza kizazi cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo leo hii sisi tunamkumbuka Bi Fatima ni kwa haya mambo tuliyoyataja, na mengi maulamaa wanayasema, sisi tumefanya kupita juu juu tu. Tukiangalia katika riwayat, tukija katika Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim na vitabu vingine vile vikubwa vikubwa, pia Mtume Muhammad kamzungumzia huyu Bi Fatima. Sahihi Bukhari tunakuta riwaya mashuhuri ipo ambaye ani Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatima bid'atu minni faman aghdabaha aghdabani. Mtume Muhammad anasema huyu Fatima ni pande la damu yangu, yoyote atakayemuuzi atakuwa ameniuzi mimi. Kuna jamaa walisahau hilo. Baada ya masiku machache kuondoka Mtume Muhammad, walikuja wakamuudhi Bi Fatima, walikuja wakamsababishia mpaka kifo chake. Maulama tuyaseme haya, walisahau mafunzo ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi kukumbuka kifo cha Bi Fatima ni kukumbuka mambo ya kisiasa, ni kukumbuka mambo ya kimujitamaa, ni kukumbuka mambo ya kifamilia, ni kukumbuka adwari zote za mwanadamu, kwa sababu mwanamke huyu alicheza dauri zote za katika ulimwengu huu mwanadamu ambaye anatakiwa kuzifanya. Na tukiangalia katika miongoni mwa sifa, miongoni mwa alqab za Bi Fatima, tunamkuta anaitwa Az-Zahra, Sayyidatu Nisa'i al-Alamin, Al-Hawra al-Insiyya, Al-Mumtahina, As-Sabira, As-Siddiqa, At-Tahira, Al-Ma'suma, Al-Batul, Ummu Abiha. Na hii ya mwisho Ummu Abiha ni kukumbuka Mtume Muhammad baada ya kuondokewa na kipenzi chake mke wake, alikuwa akiwa na humum, akimwaza mke wake wa kwanza. Anakuja mtoto wake Fatima Zahra akimpa Mtume Muhammad maneno mazuri, akimliwaza Mtume Muhammad mpaka ikapatikana lakabu inaitwa Ummu Abiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamu alayha. Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidul ghurril mayamin imam al-mashariq wal magharib asadullahi al-ghalib sayyidina Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zainul Abidin Ali والباقر محمد والصادق جعفر والقاضي موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.